Kijana mpambanaji Amuri Migombano Destin, porte parole politique wa Wazalendo, coordination ya Wazalendo Msud Kivu.
Ukiwa maeneo gani?
Napiga simu Bwana Mbindo nikiwa hapa mkomini ya Mulongwe, lakini tunaendelea kujitayarisha kwa kazi ambayo tunaendelea kuchapa kila siku kwa ajili ya nchi, Bwana Mbindo.
Tuje na wabya.
Mapya Bwana Mbindo ni kutaka kurevenir kwa hii yenye mwenzetu hapa anamaliza kusema. Nawaza ulimposer maquestions za mzuri Bwana Mbindo, nawaza watu wasusikie na tuelewane vizuri Bwana Mbindo. Kazi ambayo tuko tunafanya sisi kama wazalendo, kazi ambayo tuko tunachapa kila siku Bwana Mbindo, na watu wote wasikie, ni kazi ambayo tulijitolea na tuko na mwili kama kila yeyote ule ambaye iko na mwili mwenye nasema kuradio. Donc kila mtu anaitishwa kwenda kupambania nchi na turudishe kwanza usalama na amani irudilie hii raia ambayo inaendelea kuteseka kama gisi sisi sote tunajua. Kama tuliamua kukamata silaha mwezi wa pili, mpaka leo tunaendelea kupambana kwenye uwanja wa mapambano. Kisha mtu leo mwenye analala mwake aanze kuambia watu kama siku ya pili msitumike, siku ya pili hivi na hivi, tutaenda wasemea wapatie machakula, walete je ne sais pas kama ni dépôt ya masasi mais huyo mtu anasema ku radio haja kutanishaga même coordination militaire, hata coordination même politique ya wazalendo yenye iko naenda tetea Bwana Mbindo. Sasa tuko tunajiuliza, est-ce que tuko na masociété civile zimoja zenye zinaelewa kazi yazo ama hazielewi kazi yazo, zinaelewa démarche mumalite fulani ama hazielewi? Unaweza kuwa uko unapenda kutetea watu fulani na haujaendaka kuona viongozi wao, hata même wenye wanasimamia kitengo ya kisiasa ya wale watu, usikie malalamiko ni gani na nini wanaweza kuambia pour normalement kujua utaorienter défense yao namna gani.
Donc selon wewe bwana Amuri Migombano, kama nakusikia, wao watakuwa hawana sababu za msingi kuorganiser ile ville morte mardi.
Leo Bwana Mbindo bwana ndio. Bien sûr, bien sûr, unasikia wewe peko ulimposer question, anasema kwamba yeye ni raia tout simple, kwanza ni raia tout simple na papo anaanza lalamika vya mingi. Tunasema hivi, sisi kama coordination militaire, sisi kama coordination politique, tuko kwanza concentré kwa kurudisha usalama na amani. Bwana Mbindo, leo situation iko très grave parce que normalement mafronts za mingi kuleo tuko tunapambana kisha
Mais comme uko coordination ya bazalendo, coordination politique provinciale anasema kama banalomba madawa, banalomba chakula, banalomba, donc exact kwa est-ce que au moins kama uko na réalité ya kuterrain weye kwa leo bazalendo bebiko ku front Luvungi abana chakula, abana bile wenye alisema?
ndio. Tunasema wazalendo wote kwa ujumla, tuko na kwenye tunadépendre kungambo ya chakula, kungambo ya maétat de besoin fulani fulani ya kikazi ya vita ambayo tuko tunafanya na ile maétat de besoin.
Exactement.
Tuko na commandant secteur, tuko na commandant région, tuko aussi na taxe ambayo serikali ilitupatia yenye ilikuwa gérée na FEC. Na jana tulifanya même réunion na commandant secteur, tuko tunaangalia gisi itakuwa inatembea vraiment mouvement kwingine pour répondre kuma besoin za kila mouvement na kila fasi kwenye kuko front, chakula ifike na chakula iko nauziwa. Sasa hatujui yeye anataka chakula gani na yenye walimwambia chakula gani. Nous, nous ne connaissons pas vraiment ça, hatujui kama iko napenda kudéfendre vitu gani. Mais tunasema hivi kwa niaba ya amani na usalama ya Uvira na par rapport na gisi tunaendelea ku watu wote wanajua tuko macombats avec FARDC, tuko macombats wazalendo, tuko tunapambana kwenye uwanja wa mapambano, kisha uanze leta watu mu distraction ya ville morte, distraction ya marche pacifique, na wakati tuko tunaendelea ku concentrer akili mu mapambano ambazo tuko tunaenda kufanya. Moi je pense que adui hatutajua atapitia wapi, Bwana Mbindo, na hatutajua adui atapitia mu watu gani. Anaweza pitia même ma société civile kama gisi alipitia Goma, kama gisi alipitia Bukavu, anaweza pitia Mbalidere kama gisi alipitia mfazi zingine. Hasa hapa Uvira tunasema hivi, coordination politique na coordination militaire, sisi kama wazalendo kwa ujumla hatuna budi ya kukuja kusema hapa kuradio kama balitupatia munition hivi na hivi. Hatuna budi ya kusema tulishapata chakula tonne fulani tonne fulani hapa kuradio. Hapa tuko tunapata chakula, hatuambii mtu. Tunapata munition, hatuambii mtu. Tunaenda kumafront, hatuambii mtu. Hatuwezi kuja kusema hapa kuradio na tuko tuna déployer bazalendo mafront, hatuwezi sema kuradio wala tumwambie yeye.
Mais question
Donc à comprendre kama les questions militaires.
Mais mi nadhani kama hauko najiadresser kwake, uko jiadresser ku population, mais également na haiko yendo aliorganiser seulement, ni membre mwa société civile.
même ya vita. Oui, tunajiadresser
Na ziko soit structure tatu au ine zenye zilijiunga au tano au sita au sita.
mbili, tatu. C'est ça, tunasema hivi. Zile tatu, mbili. Oh, non, ziko à peu près 4, 5.
Ah, Question yangu moya hivi ya curiosité, est-ce que banaweza kuwa walijibaser juu kuko mwenzetu mwa ngulo mazibu anatoka kulalamika hapa, benzetu bazalendo biko naenda tracasser bapêcheurs kukutanganika, est-ce que ile inaweza kukosa vile iko naonesha alama ya njala kungambo ya ndugu yetu bazalendo, maana aba jamaa wanasema waingie barabara balombe chakula?
Non, tunasema kwamba tracasserie, c'est vrai, njo vyenye tunaweza dénoncer peut-être matracasserie wa hivyo hivyo za hivyo hivyo. Comme ça tunafika kwanza sur le lieu, tunaangalia kitu tunaweza décanter situation. Tracasserie, c'est normal, uko naona même ba aigris ba moya, watu wenye bako désordonné mu bazalendo be bako naenda pigana sasa. Ile vyote tuko tunajifunza gisi tunaweza maliza vile vyote. Huko nakutanisha kia 19h 20h, mtu mwenyewe ni mzalendo meko naenda kamata, anaanza nyang'anya watu matelefoni, hatujui kama ni mzalendo, kama haiko mzalendo, mwenye aliingia tu mu kizalendo juu ya kutracasser watu. Vile vyote tuko tunaévaluer jinsi ya kumaliza zile masituation zote, lakini question ya kusema kwamba wewe société civile, wewe mouvement citoyen, unataka enda kuambia gouvernement haitusaidii. Or leo président de la République iko na défendre bazalendo partout au monde. Bazungu bako wanamwambia aachane na sie, lakini anasema wale ni raia ambao wanatetea nchi yao, wanajitetea wenyewe. Kisha leo ukisikia mwaile ile tuna zone de résistance yenye iko reconnue partout au monde comme zone de résistance par les wazalendo, ke balifanya ville morte, balifanya marche pacifique contre le gouvernement, contre le président mwenye bako nasumbua jour et nuit kule Ulaya et tout consort. Tunasema hivi, nous serons la force du président de la République, nous serons la force du gouvernement, na maproblème na besoin zetu ziko zinakuwa réglées na zitakuwa réglées au cas où tunazisoumettre kuvenye bako na ile ya droit ya kupata mabesoin zetu, batajibia kwazo. Le commandant secteur Rumbu iko hapa, le commandant région iko pale. Tuko nafanya maétat de besoin, zinaenda pale zinapata jibu sans problème, na hatutaambia société civile wala tuambie qui que ce soit kusema kwamba tunahitaji vitu fulani, société civile wende kutetea. Hapana, tuko na bacadre politique benye bako na ile kazi ya kutetea na kwenda soumettre ma besoin kwa viongozi, hapana kwa société civile. Hapana, vita igombaniwi na masociété civile, vita igombaniwi na mamarche pacifique ama maville morte. Hatuya gombo, hakuna nchi ishaka gombolewa par des marches pacifique.
Amuri, asante me
Hapana. Donc watu wa comprendre wote Uvira yote mzima kwamba siku ya pili hakuna ville morte, hakuna marche pacifique. D'ailleurs tunaitisha wale wenye waliitisha ville morte na marche pacifique siku ya pili 10h wakuje tufanye réunion na bacadre politique pour que normalement tujue gisi wanaweza kutuaccompagner aussi mshamba la mapambano, parce que tuko na besoin ya wengine wa wazalendo waongezeke na wao wakuwe pamoja na sisi ambao tuko tunaenda kwenye shamba la mapambano kuliko kufanya ma ville morte na ma marche pacifique. Merci beaucoup. Hakuna ville morte, hakuna marche pacifique.
Merci.
Twende tupambanie nchi yetu na marche pacifique haitagomboa nchi. Merci beaucoup.
Kwa sauti yake Amuri Migombano Destin. Utakuwa hatuna la ziada, ikiwa mke salamu huyo ambaye ni commissaire Amani Mungazi na président wa Murema ambaye ni Angali Bashir, huyo ambaye ni Andre Zigo Katumbisa tambuka salama na DG Shushi. Wimbo Amani inatuweka kwenye tamati ya kipindi chako Amka Tujenge, Amani kama pesa ambayo itamwamsha salama.